Harold Mbati, mimi ni mkazi hapa Luanda. Ndugu yetu DJ Denno, huyo ni kijana alikuwa anakaa hapa Luanda na sisi, na tumeamua kama wakazi wa Luanda tunataka kwenda kumsindikisha, tulaze mwili yake mahali pema peponi. Sasa kwa shughuli hii ya ndugu yetu DJ Denno, tunajua sisi sote kama wakazi wa Luanda ni kwamba DJ Denno aliuliwa bila kwa hali yenye haikujulikana, na vile tunajua alipigwa risasi akafa, na tunaelewa kwamba uchunguzi unaendelea, na ningeomba kwanza IPOA washughulike, wachangamke, wafanye uchunguzi haraka haraka, tujue hali halisi ya kifo cha ndugu yetu DJ Denno. Vile mnajua hapa Luanda kumekuwa na kesi mingi za insecurity, na wakati huo kulikuwa na maandamano, ilikuwa maandamano pia ya kuaddress mambo ya insecurity pamoja na mambo ya police harassment. So vile tuliona sasa tumepoteza ndugu yetu, na sio yeye peke yake, tumepoteza vijana wengi sana hapa Luanda. Wakati huu tunataka tuangalie, mimi kama Mbati tunataka kuangalia kushikana na vijana tuone vile tutatafuta suluhisho kwa mambo ya insecurity. Vile tunajua siku hizi mambo ya security ama insecurity sio kitu ya kuongelea tu ama ati wale askari watakuja kuaddress. Hii ni kitu yenye community inafaa kuja pamoja, tusemezane, tuulizane shida ni gani, ndio mambo kama hayo yaje yatatuliwe. Tunaelewa kitu cha kwanza cha muhimu ni kwamba vijana hawana kazi. Vijana wengi wamekuwa neglected, especially hapa nyumbani. Hawana kazi, hawana cha kufanya. Sasa vitu kama hivyo hazijakuwa zinashughulikiwa. Wale viongozi tumekuwa nao wanaangalia tu mambo zao, shughuli zitawaletea zitawajenga hao kibinafsi, matumbo yao peke yake. Sasa mimi nataka tuje tushikane na vijana, na ndio shughuli tunafanya, nimefanya kwa muda mrefu sana. Tuje tutafute suluhisho ya kusaidia vijana wetu na Luanda yetu iwe mahali pa kukaa na amani. I think kwanza kabisa Denno vile umesema ni kijana wa hapa Luanda. Amepiga kura hapa Luanda. Na hata kama hangekuwa amepiga kura hapa Luanda, tunajua kwenye kule atoka kule Nyaera. Lakini amekuwa mkazi wa hapa, amekuwa kufanya shughuli zake hapa Luanda. Huyo ni mtu wa Luanda. Na lazima pia tumuangalie kama kijana wetu mmoja wetu hapa nyumbani. Vile tunajua hapa Luanda tumeona kwa miaka mingi sana viongozi wetu wametuchukulia tu kama watu hatuna maana. Hao shughuli zao ni za kutafuta wale watu watapatia 200, 300 na basi watoke wasonge waende zao, waje wapate uongozi na wajipange wenyewe. Ile kitu nataka kuambia ni kwamba kwanza kabisa wajitayarishe, kwa sababu mwaka huu wa 2027 vijana wamechangamka na kura itakuwa toka kwa vijana. Sasa hao wajitayarishe kwenda nyumbani, kwa sababu sisi hatutapiga kura kwa viongozi wenye waangalii maslahi yetu, security hapa nyumbani. So lazima mambo ya insecurity na kuishi pamoja kama wakazi wa Luanda iwe addressed as a priority, alafu mambo mengine yanaweza endelea. Sasa mimi ningesema kwanza hao wajipange, I mean, wamepatiwa nafasi, ni kama kazi imewashinda, lakini sisi tutakuja kufanya hiyo shughuli vile.
Jina naitwa Esther Njika, Mama Joy and Hope. Mimi niko hapa kwa kuhuzunishwa na mambo ya DJ Denno mwenye alikufa wakati wa maandamano. Na hiyo wakati wa maandamano, kusema kweli, hata kama Denno aliuawa, yeye alikuwa tu mpita njia anaenda shughuli zake, na ilikuwa maandamano kuhusiana na watu wa bodaboda na akajipata ndani. Sasa Denno kukufa kwake tumehuzunika, na tulikuwa tunatarajia siku ya Denno kutoka at least aletwe Luanda, wenye hawezi fika penye anatoka wamuonee Luanda. Na kwa sababu ya serikali na visababu zenye hatungeelewa, Denno hangeweza kufika Luanda. So mambo na security Luanda imekuwa mambo yenye hatuelewi, kwa sababu tumefanya biashara hapa Luanda hatukuona haya. Na hii security itabidi sisi wenyeji na maskari wa Luanda tuungane, kwa sababu unaweza pata labda askari ajui ni nani mwenye anaishi mahali fulani, na mimi kama mwenyeji labda unaweza kuwa unajua. Hiyo habari ikikufikia kama askari, inatakana ureact haraka, ujue mtu ameniambia kuna kitu mahali, tufanye namna gani. Alafu kitu ingine pia inafuata, Denno amekuwa mkazi wa Luanda kama diaspora, amepiga kura hapa, mimi nikimuona, kuna hata wenye amewafanyanga kampeni hapa. So siwezi jua kama kuna mwenye ameshughulika na kifo ya Denno afuatilie. Juu Denno amewacha familia changa, amewacha bibi na mtoto bado mchanga mwenye anataka usaidizi, na amekufa kwa mambo yenye hatujui, atakuwa considered ama itakuwa hivyo, hatuwezi elewa. So sisi kama wakaaji wa Luanda na wenye wanasiasa, inatakikana pia kufuatilie mambo ya security hapa Luanda, isiwe tu kujua tu wananchi wanataka kupiga kura na hao wananchi wenyewe ndio wanakufa.
Ikifika siku ya kura, nani atawapigia kura na sisi kama tunakufa? So insecurity Luanda imekuwa mbaya. Alafu pia watu kama wanasiasa, saa hii natakana mrudi kwa ground. Kwa ground ndio kusema kuna sababu mkikaa tu kwa magari, mnatembea kwa magari na mjui ground inasema nini, kwa sababu nitakana ufikie ule mwananchi wa chini. Ule mwananchi wa chini ndio atatoka akupee kura, sio ule mtu mwenye unaona mwenye ako juu ndio atakupigia kura. Juu ule mama wa chini kabisa, mzee ndio atatoka akupee kura yake. Vijana natakana mwafikie kwa ground, mjue kwa ground wanakona shida gani ama nini na natakana ikue ndio at least upate kura.
Kwa majina naitwa Topsha, najulikana kama Topsha, mfanya biashara hapa Luanda. Mimi najulikana na biashara yangu ni kusupply juice Luanda. Siku ya leo ni siku kwetu kama mabeshte wa Denno, tunaenda kusindikiza Denno home kwao Nyaera, na sisi tunaomba tu amani. Wakati tunaanza safari hivi, hapa tunajisanyika hapa ndio tutoke hapa at least na mabeshte wake kienda huko. Yeah. Upande wangu kwa insecurity na maskari wetu, ndio maskari wanafaa kuwa karibu na sisi, lakini tangu hii kitendo ifanyike wametutupa. Sisi ni kama mayatima tumepoteza, na hakuna askari wetu mwenye tumeona amekuja kuja na sisi kukaa na kutupea ile upole, unaona. So ni vizuri wakuje watusaidie, walie na sisi, watusindikize mtu wetu, na tena si kazi yao isikuwe kwenda kushika watu wa pombe nini. Juzi umeona wezi wakichomwa, magaidi wanashikwa na sijaonako wakihusika, unaona. Sasa kenye iko kazi yao mapolisi ni kukimbia kwa vitu za pombe, bangi, hizi vitu zingine, lakini vitu kama hizi hao walifanya makosa na si kupenda kwao, ilikuwa by mistake, unaona. Hakuna mtu alitarajia kitu kama inaweza happen.
Luanda. Hapa penye tuko hapa, hata ukitazama kwa mtazamo vizuri, unapata kwamba tunajiandaa kwenda kuzika kijana yetu ambaye alikuwa DJ. Sisi kama ma MC tunaomboleza sana kwa sababu DJ Denno ni kijana ambaye amekuza vijana kwa vipaji za UMC. Kifo chake ilitustua, lakini tunasema kwamba yaliyopita si ndwele, wacha tugange yajayo. Na ili Denno, wacha tumeamua tuende tumalizie maneno yake, tumzike alale salama na achie familia amani. Na sisi watu wa Luanda tubaki na amani, kwa sababu Denno alikuwa mtu wetu, hatungeacha hivyo. Ni vyema tutembee na yeye hata kama tulikuwa na vizingiti. Tumefika the end of ya kazi yake, twende tumlaze salama. Na tungeomba serikali yetu kwa kutupa ile ambayo inaitwa security ya kutosha. Tumemtoa vizuri, tulimfikisha vizuri, na Mungu awazidi kuwapa tu nguvu. Na sisi ambao tunabaki, wacha tubaki na amani kwa niaba ya Denno. Mwanasiasa mwenye tumemuona kwa ukaribu sana ni Mbati ambaye anataka kuwania kiti cha UMP. Huyo ndio tumemuona, tumeona akiwa karibu sana na familia ya Denno, na tungesema kwamba azidi kuwa na huo moyo, kwa sababu tangu Denno aende hatujaona mwanasiasa yote mwenye amekuja kusimama na sisi kwa hii boma ya Denno kutufariji. Sisi watu wenye tuliona mostly alikuwa Mbati ambaye tulipata msaada wake, na tukaona huyu Mike Sonko, MCA wa Mabungo na Mr. Njiri. Nasema kwamba hao ndio wanasiasa ambao tumewaona kwa hii boma wakisimama na sisi.